Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 kama unakumbuka vizuri, ndani ya buku la Baba Mkwe, pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu hiyo iliyopita. Ilikuwa ni pale ambapo Jacqueline alikuwa ni kama anamkomoa hivi kijana wetu Peter kwa kumuumiza makusudi kabisa, kwa sababu alikuwa anaonekana na wanaume wengine mbele ya Jacqueline, lengo la kumuumiza tu. Na sasa ilikuwa ni matokeo yanatoka, hatujajua Jacqueline alikuwa amefaulu ama alikuwa amefeli, na hicho ndicho kilikuwa kinasubiriwa kujua hatima, kama mipango ya harusi kati ya Jacqueline na Daudi ianze ama wataona kwamba aendelee na shule. Kumbuka kwamba bwana Daudi naye hajawa tayari kabisa kuwa mume kutokana na tabia zake ambazo bado alikuwa anazifanya. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 9. Jacqueline alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi waliopata habari za kutoka kwa matokeo ya mitihani ya kidato cha 4, na alikuwa na hamu kubwa kweli kweli kuyaona matokeo yake, matokeo ambayo ndiyo yangeamua kama ataendelea na safari ya masomo ama asubiri tu kuwa mama wa nyumbani. Kwa sasa Jacqueline aliamka na kisha kuelekea kwenye mlango wa chumba cha babake. Akaugonga mlango mara kadhaa bila kuwa na majibu. Akaugonga tena. Jackie, kwani unataka kusema kwamba baba alirudi jana hapa nyumbani? Aliuliza vile dada wa usafi ambaye huyo ndio alikuwa anamalizia usafi wa pale sebuleni. Kwani baba jana hakurudi? Aliuliza vile Jacqueline kwa namna ya kuishiwa nguvu kabisa, kwa sababu alikuwa anataka mweleze babake amsaidie kuulizia matokeo shuleni kwao huko Tanga kama alikuwa amefaulu. Hakurudi jana kutoka alipoondoka jioni mara baada ya kupigiwa simu na mzee Mwakatobe. Alizungumza vile dada wa kazi, na hilo jambo halikumshtua kabisa wala kumshangaza Jacqueline, kwa sababu sio tu kwa kulala nje kwa babake, kitu ambacho kwa babake ilikuwa ni kawaida sana kwake tangu mamake alipofariki miaka kadhaa iliyopita, lakini pia hata kitendo cha kupigiwa simu na mzee Mwakatobe ambaye mara kwa mara walikuwa wanakutana katika matembezi yao pia bado hakikumshangaza kabisa bwana Jacqueline. Basi wacha nitafute namba ya shule alafu nijaribu kuomba wanitazamie matokeo, alizungumza vile Jacqueline ambaye alikuwa anajua vizuri kabisa ugumu wa yeye kupewa matokeo ya mtihani na mkuu wa shule. Pengine ingekuwa ni afadhali kama ombi hilo lingetolewa na mzazi tena mwenye wadhifa serikalini kama alivyo baba yake. Lakini pia sijui kama wataweza kunielewa na kunisaidia. Alikuwa anawaza vile tu Jacqueline, na huku alikuwa anasogea kwenye meza ya simu. Alinyakua kitabu cha simu ambacho kilikuwa na majina mengi kweli kweli sambamba na namba zao za simu na sanduku la barua pia. Lakini kabla hajafunua hata kurasa moja ya kitabu, akamsikia dada wa kazi alikuwa anasalimia huko nje. Shikamoo baba. Alikuwa anasalimia vile huko nje dada wa kazi, na ilikuwa inafuatiwa na vishindo vya mtu ambaye alikuwa anaingia hivi kama alikuwa anakunguta miguu yake na kisha kuingia mlangoni. Maraba, ujambo? Ilisikika sauti ya mzee Mshobozi, alikuwa anasalimia vile, ambaye sasa alisikika vishindo vyake vilikuwa vinakuja usawa wa kule sebuleni. Jacqueline akaachia kitabu cha simu na kisha kutazama upande wa korido la kuelekea mlango wa jikoni, na sekunde chache baadaye Jacqueline alimwona babake mzazi alikuwa anabukia pale sebuleni. Shikamoo baba, alisalimia vile Jacqueline wakati babake alikuwa anakatiza pale sebuleni. Maraba, vipi, mbona nikodolea macho kama hivyo? Aliuliza vile mzee Mshobozi kwa sauti ambayo ilikuwa na uchovu wa mkesha wa pombe hivi. Nilikuwa nasubiri tu kusudi unisaidie kupiga simu Tanga waniangalizie matokeo yangu ya form 4. Alizungumza vile Jacqueline kwa sauti ya kujilalamisha hivi na kujidekeza mwenyewe. Unasumbua tu wewe, matokeo yenyewe usikuta umeshafeli huko. Alizungumza vile mzee Mshobozi, na huku alikuwa anasimama na kumgeukia Jacqueline. Nani kafeli? Wewe unajua kabisa nilivyokuwa na kichwa kizuri baba. Wewe piga simu tu kule shuleni waambie kwamba wakutajia nilipata ngapi tu basi. Alizungumza vile Jacqueline kwa kujiamini kweli kweli. Hapo sasa mzee Mshobozi alitulia kidogo kama alikuwa anatafakari jambo na kisha akamtazama binti yake. Basi sawa, acha nifanye hivyo. Lakini wacha kwanza nioge nipumzike kidogo alafu nitapiga simu baadaye. Alizungumza vile mzee Mshobozi kwa sauti ambayo ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa na uchovu mwingi kweli kweli. Inaonekana baba jana umekesha kwa pombe, Hata sijui pesa utakuwa umezifumania wapi we baba. Alizungumza vile Jacqueline ambaye huyu mara nyingi huwa anataniana kweli kweli na baba yake kama hivi. Pesa wapi bwana, ni mkwe wako Mwakatobe tu huyu alinitoa out ofa jana. Ndio alionipeleka pale Makuluga VIP kabisa. Kuku wake sio mdogo kabisa, mpaka nikatamani kusikucha kabisa yani. Alikuwa anazungumza pale mzee Mshobozi ambaye sasa alikuwa anafungua mlango wa chumbani kwake. Hiyo ilimfurahisha kweli kweli binti yake Jacqueline kuona kwamba baba mkwe wake mzee Mwakatobozi na baba yake mzee Mshobozi walikuwa ni marafiki wakubwa. Na kumbe jana walikuwa na besti yako baba eh? Alizungumza vile Jacqueline kama vile sehemu ya utani kwa baba yake. Sio kwamba nilikuwa naye jana, ni ndio tumeachana naye sasa hivi asubuhi hii yani. Tulikuwa naye usiku mzima pale Makuluga mahoteli pale. Alizungumza vile mzee Mshobozi na huku alikuwa anaingia chumbani kwake. Ni kama vile Jacqueline alihisi kwamba alikuwa hajasikia vizuri hivi, kwa sababu kiukweli yeye kile ambacho alikuwa anajua ni kwamba mzee Mwakatobezi alikuwa ameelekea Peramiho na Daudi. Sasa mzee Mshobozi alikuwa na Mwakatobe gani? Na wakati anajua kabisa mpenzi wake Daudi waliachana jana akisema kwamba anaelekea Peramiho na baba yake Mwakatobe. Alafu baba yake leo Mshobozi anasema kwamba alikuwa usiku mzima hotelini na Mwakatobe. We baba, anasema kwamba ulikuwa na mzee Mwakatobe mpaka saa ngapi? Aliuliza vile binti Jacqueline kwa sauti ya mshangao na mshtuko pia. Nimekwambia kwamba nilikuwa naye kutoka jana mchana, tumekesha pale Makuluga Motel VIP kabisa. Mambo mengine hayakuhusu mtoto, wajua hivyo tu basi. Alizungumza pale mzee Mshobozi mwenye maisha ya kizungu na binti yake ambaye huyu alijikuta alikuwa anazungumza mwenyewe kwa sauti ya chini. Kwa sasa Daudi atakuwa alielekea wapi usiku? Alikuwa anajiuliza vile tu swali Jacqueline. Ukweli hapakuwa na mtu wa kutoa jibu lolote zaidi ya mwenyewe Daudi tu. Hakika hiyo ilimchanganya kweli kweli na kumuumiza kichwa Jacqueline ambaye huyu licha kutokuambiwa na mtu yoyote, lakini alikuwa anajua wazi kabisa kwamba lazima Daudi alikuwa amekwenda kustarehe na mwanamke mwingine kama sio wanawake wengine zaidi ya mmoja, kwa sababu Jacqueline alikuwa anakumbuka vizuri kabisa jinsi alivyomuona siku ile akiwa anaingia guest house na wanawake wawili kwa mpigo. Siku ya Jumamosi ya tarehe 20 ilipita kwa pilikapilika nyingi za wanafunzi, hasa wale waliomaliza kidato cha 4 walikuwa wanafuatilia matokeo yao mashuleni mwao. Huku Jacqueline pamoja na Bwana Peter Kaduma walikuwa wanafanana kwa kupata ufaulu wa alama 27, ufaulu ambao ulikuwa ni haki yao kabisa kutokana na vile ambavyo walikuwa wanasoma. Pilikapilika za maandalizi ya sikukuu iliyokuwa mbele yao ya Krismasi zilikuwa zimepamba moto pia. Pilikapilika hizi zilikuwa nyingi kweli kweli mjini. Watu wengi walikuwa wanaonekana kufanya manunuzi kama sio ya wapenzi wao, basi ni kwa ajili ya watoto wao na wenyewe pia. Lakini pia walikuwa wanaonekana baadhi ya watu walikuwa wanafanya kazi kwa juhudi na kujituma bila kujali ugumu ama ukubwa wa kazi, ili kusudi kuweza kupata fedha ambayo ingesaidia katika siku hizo za sikukuu. Kila mtu alikuwa na lengo tofauti kabisa na hiyo sikukuu. Wapo waliokuwa wanatafuta pesa ili kusudi kununua nguo za familia, yani watoto wao ama wapenzi wao kama sio wao wenyewe, na kuwapo pia ambao walikuwa wanatafuta pesa kwa ajili ya chakula kizuri siku hiyo ya sikukuu ambayo ilikuwa imebakiza siku chache sana. Lakini pia wapo ambao walikuwa wanatafuta pesa kwa ajili ya kulipia bili za gesti pamoja na basi siku ya sikukuu, kwa sababu kila mtu alikuwa anachagua tofauti namna gani ataadhimisha sikukuu hiyo. Yani kuna mtu kama hajalewa kupita kiasi bado hajasherehekea kabisa sikukuu yake. Yani wapo watu hata kama analamba ama kulambwa asali kila baada ya siku mbili, ama amekaa mwaka mzima hajala kitumbua, ama mwiko haujakoroga kabisa kwenye chungu chake, lakini siku ya sikukuu lazima afanye kama hivyo, na kama hajafanya hivyo basi bado hajasherekea. Lakini licha ya pilikapilika zote, Jacqueline alikuwa anatamani sana kukutana na Daudi na kumuuliza kwa nini alimdanganya kwamba alikuwa anakwenda Peramiho na baba yake, na wakati babake alikuwa amekesha usiku mzima hotelini akiwa na babake mzee Mshobozi. Lakini siku ilipita bila mafanikio yoyote, yani hakupokea hata simu ya Daudi, na hata siku ya pili na ya tatu ilipita bila kuonana kabisa na mpenzi wake huyo ambaye ndiye mtu pekee ambaye huyo angeweza kumfanya afurahie Krismasi kwa mvinyo na kulambwa asali kwenye kibuyu chake. Lakini siku mbili tatu zote hakufanikiwa kabisa kupigiwa hata simu na Daudi.
Tarehe 24 ikiwa ni kwa maana kwamba ni siku moja kabla siku ya Krismasi. Kwa wale wenye kutanguliza mambo usiku wa siku hii wanaita mkesha, na huku akianza kusherehekea kwa burudani za pombe na muziki pia. Lakini siku hiyo kusema ukweli ilikuwa ni siku ngumu kweli kweli kwa kijana Peter, na sio kwamba hakuwa na pesa za kutumia siku hii. Hapana, Peter alikuwa na shilingi 20,000 mfukoni, pesa ambayo ingemtosha kabisa kabisa kutumia peke yake kwa vinywaji pamoja na mambo mengine. Ukichukulia kwamba yeye licha kuwa alikuwa anatumia pombe, lakini sio kama wanywaji wengine wazoefu. Shida ilikuwa ni tambo za marafiki zake wakina Eric Aule, ambao hawa kila siku alikuwa anakutana nao mazoezini, ambapo alikuwa anajinadi kutoka na wapenzi wao siku hiyo ya Krismasi, wakati yeye hakuwa na uhakika kabisa wa kutoka na msichana yote zaidi ya mwaliko wa shemeji yake ambaye walipanga kuelekea huko Angoniams. Hata leo jioni akiwa kwenye mazoezi ya Bwana Peter alikuwa kwenye hali fulani ya unyonge kweli kweli. Alikuwa anasikilizia wenzake walikuwa wanajadili sehemu nzuri za kutembea na wapenzi wao, huku yeye akiwa hana kabisa mpenzi hata wa kusingiziwa. Hali hii ambayo Peter alikuwa nayo pia ilikuwepo pia katika upande wa Jacqueline, ambaye huyu mpaka leo tarehe 24 kuelekea kesho Krismasi alikuwa hajamuona kabisa Daudi. Hata mida ya saa 11 za jioni aliamua kuchukua maamuzi magumu ya kwenda moja kwa moja nyumbani kwake na Daudi, yani kwa mzee Mwakatobe, ambako walipomuona hawakushangaa kabisa, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba msichana huyu alikuwa ni mchumba mtarajiwa wa mtoto wao Daudi. Karibu sana mwanangu, leo naona umekuja kututembelea. Alikuwa anazungumza vile mamake mzazi na Daudi kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha na ukarimu kweli kweli. Nashukuru sana mama, shikamoo. Alisalimia vile Jacqueline kwa heshima na adabu kweli kweli. Marhaba mwanangu, karibu sana. Alikaribisha vile mamake na Daudi, yani mke wake na mzee Mwakatobe. Na Jacqueline alikaribia na huko alikuwa anasogezewa soda na kuanza maongezi. Na huko Jacqueline alikuwa anapiga hesabu za kuuliza Daudi yuko wapi, kwa sababu mpaka dakika hiyo hapakuwa na dalili yoyote ya kuwepo kwa Daudi pale nyumbani. Mara baada ya maongezi ya muda mfupi, Jacqueline alipata njia nzuri ya kumuulizia Daudi. Mama samahani, mimi sio mkaji sana hapa. Nilikuwa natoka kule majengo shule, nikasema kwamba nipitie tu niwasalimie kidogo. Alizungumza vile Jacqueline, na huku alikuwa kama anaaga kusudi aondoke hivi. Jamani, mara moja tunataka uondoke ama ndio unaenda kujiandaa kwa ajili ya mkesha nini? Alitania vile mamake na Daudi. Hapana mama, nafikiri nitakuwa nyumbani tu leo. Alizungumza vile Jacqueline ambaye aliongeza neno pia. Labda kama nikikutana na Daudi nimuulize kama ataenda kanisani niende naye. Alizungumza vile Jacqueline ambaye huyu alikuwa na uhakika kabisa kwamba Daudi hakuwepo kabisa pale nyumbani. Sidhani kama naweza kuwa na muda huyu Daudi, maana sasa hivi yuko busy kweli kweli huko stand, unajua tena msimu wa sikukuu abiria ni wengi sana Na yeye ndio msimamizi wa kampuni ya baba yake ya usafiri. Alikuwa anazungumza vile mama yake na Daudi, na hicho ndicho kitu ambacho Jacqueline alikuwa anakihitaji. Basi nitakwenda kumtazama kama atakuwa na nafasi. Alizungumza vile Jacqueline, na huku alikuwa anajitabasamulia tu moyoni wakati alikuwa anainuka na kuondoka zake, na moyoni mwake alikuwa anajua fika kabisa kwamba anakwenda kukutana na Daudi kwa ajili ya kwenda kuangalia uwezekano wa kustarehe kwa pamoja usiku wa kuamkia Krismasi. Mazoezi yalimalizika vizuri kabisa saa 12:30 za jioni, na kila mtu alichukua vifaa vyake na kuanza kuondoka kuelekea majumbani. Peter, vipi leo utatoka jioni? Aliuliza pale bwana Eric Haule wakati wanatoka nje ya lango la uwanja wa zimamoto. Eric sio rafiki mkubwa kweli kweli wa Peter, lakini walikuwa ni watu wa karibu kabisa kutokana na kucheza timu ya shule na kusafiri pamoja mara kwa mara kuelekea kwenye michezo. Kama nitatoka sitokwenda mbali sana na sitoka kwa muda mrefu, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anatembea tu kutoka nje ya uwanja. Ni kama Eric alihisi kitu kwenye maneno ya Peter hivi. Tatizo nini kwani kaka, ni mkwanja ama ni kampani tu? Aliuliza pale Eric ambaye leo hii hakuwa ameongozana na Eva kabisa. Alikuwa amemwacha nyumbani kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mtoko wa usiku. Ni kweli kabisa bwana Peter aliona ukweli kwenye swali la Eric, lakini hakutaka kukubaliana naye tu kwa sababu lilikuwa ni jambo la aibu ya kukiri kwamba ni kweli hakuwa na kampani. Hapana Eric, sema tunataka kulala mapema tu leo basi.
Alizungumza pale Bwana Peter, na wakati ule walikuwa wanasimama pembeni ya gari dogo ambalo hili alikuwa amekuja nalo Bwana Eric, ambaye katika mitihani ya kidato cha 4 alikuwa amefaulu kwa alama nambari 2, yani division 2. Basi kwa sisi tutakuwa kuchile ba pale, ukipata nafasi unaweza kuja kutucheki tu pale, au sio? Alizungumza pale Eric, na huko alikuwa anafungua mlango wa gari na kuingia ndani, na kisha aliondoka zake akimwacha Bwana Peter alikuwa anaanza kutembea taratibu kuelekea upande wa laini za polisi. Upande wa pili tena majira ya saa 12:15 bidada Jacqueline alikuwa anaingia maeneo ya stendi kuu ya Songea ambayo ipo katikati kabisa ya mji, sehemu ambayo mida hii ilikuwa imechangamka kweli kweli. Magari kutoka sehemu mbalimbali yalikuwa yanaingia pale stendi na kutoka, na ungeweza kuyatambua kabisa kutokana na muonekano wake. Mfano magari kutoka Tunduru na Namtumbo pia ungeona kwa uchafu wa tope jekundu ambayo yalikuwa nalo. Kama ilivyokuwa pia kwa magari kutoka Mbinga pamoja na Nyasa, nayo yalikuwa ni machafu kweli kweli, kumaanisha kwamba huku ambako yanatoka barabara zake zilikuwa na vumbi na tope kweli kweli. Tofauti na magari mengine kutoka kaskazini mwa Ruvuma kama vile Njombe, Makambako, Iringa pamoja na Mbeya. Hata mabasi kutoka Dar es Salaam pia, ambayo sasa ndio kwanza gari la kwanza la kampuni ya Senzo lilikuwa linaingia pale stendi. Hayo yalikuwa yanaonekana kwamba yalikuwa ni masafi bila kuchafuka, kutokana na kwamba njia za huku zilikuwa ni lami, tofauti na huku Namtumbo ama Tunduru ama Nyasa ambako kulikuwa ni vumbi. Jacqueline yeye hakuhangaika kabisa na basi hili ambalo alishawahi kulipanda mara kadhaa, ikiwemo safari ambayo Jacqueline alikuwa amesafiri na Bwana Hamad Kibamba. Kwa hivyo hakukuwa kabisa na maajabu kwake. Zaidi yeye alikuwa anatembea taratibu akiwa anapishana na wasafiri wengine, na huku alikuwa anapita pembeni ya basi la Senzo Express ambalo sasa lilikuwa limesimama tu. Jacqueline alivuka basi na kuifuata ofisi ya Mwakatobozi Transi ambako alimkuta Daudi alikuwa busy tu na mambo ya ofisi. Oh Jacqueline, vipi? Ni bora tumekuja mpenzi wangu. Maana hapa nilikuwa nimepanga nikitoka hapa nije kwenu kukuchukua, si unajua tena leo ni mkesha eh? Alikuwa anazungumza pale Bwana Daudi ambaye alikuwa anaonekana kufurahia kweli kweli ujio wa Jacqueline pale ofisini kwake. Kwa sasa ndio ulishindwa hata kunipigia simu Daudi? Aliuliza pale Jacqueline kwa sauti ya kujielekeza hivi, na huku alikuwa akumbuki tena malalamiko yake ya kumuuliza Daudi alienda wapi siku ile ya jana usiku alipokuwa amemdanganya kwamba alikuwa amekwenda Peramiho pamoja na baba yake, na wakati babake Mwakatobezi alikuwa kule Makuluga Motel mpaka asubuhi pamoja na Mshobozi. Ningekukumbuka saa ngapi sasa mpenzi wangu jamani, wakati sasa hivi tu gari ndio limepona hapo Madaba hapo, maana lilikuwa limeharibika. Alikuwa anazungumza pale Daudi ambaye huyu alimwambia Jacqueline kwamba aende akajiandae baadaye atampitia waende wakajimwage mwage na kumwagilia mioyo. Mara baada ya kutafakari sana kwa muda, Bwana Peter Kaduma anakata shauri la kutulia tu nyumbani. Atulia tu nyumbani na kusubiria kesho ambapo angetoka na shemeji yake pamoja na dada yake Eliza, na baada yake atumia usiku ule kuwaza na kupanga juu ya maisha yake tu, ambayo haya hakuwa anataka kizazi chake kije kuishi kwa masimango na manyanyaso ya moyo kama ambavyo alikuwa anaishi yeye. Hivyo basi Bwana Peter mara baada ya kumaliza kuoga pale nyumbani, alivaa nguo zake ambazo amezoea tu kushindia nazo pale nyumbani, hasa mida kama hii ya usiku. Na Peter alitulia tu sebuleni na huku alikuwa anatazama TV, japo mawazo na fikra zake zilikuwa juu ya maisha yake ya baadaye tu. Tukirejea tena huku kwa bidada Jacqueline, yeye aliondoka pale ofisini kwa mpenzi wake Daudi, na huku alikuwa ni mtu mwenye furaha kubwa kweli kweli, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kusikia kwamba eti Daudi naye alikuwa na mpango wa kumfuata nyumbani ili kusudi waende kufurahia mkesho wa Christmas. Alitembea kwa haraka haraka na alikuwa anapishana na abiria ambao hawa walikuwa wameshuka kwenye basi la Senzo Express kutoka Dar es Salaam, ambao wengi walikuwa na nyuso za furaha kweli kweli, na huku walikuwa wanapokeana tu na wenyeji wao. Jacqueline akiwa hana hili wala lile, alimaliza kulivuka basi la Senzo Express. Kagiza kausoni kalikuwa kameshaanza kubadilisha anga na maono ya dunia. Mara kastuka alikuwa anasemeshwa na sauti nzuri ya kike ya mwanamke ambaye alikuwa amesimama pembeni yake pale ambapo alikuwa anapita yeye. Samahani dada, eti hapa taxi naweza nikapata wapi? Iliuliza pale sauti ya huyu mwanamke mrembo. Hapo sasa Jacqueline aligeuka na kumtazama huyu msichana ambaye alikuwa na sauti nzuri kama ile, ambapo alijisemea tu kwenye moyo wake kwamba angefurahi sana kama hiyo sauti angekuwa nayo yeye.
Jacqueline akajikuta alikuwa ametoa macho kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kukutana uso kwa macho na msichana mrembo chotara mwenye umbo zuri dogo la kuvutia, aliyekuwa ameshika mabegi mawili makubwa. Moja alikuwa ameshika mkono wa kushoto na la pili mkono wa kulia. Lakini sio kwamba Jacqueline alikuwa anashangaa urembo na muonekano wa msichana huyu. Hapana. Dada Radhia, ni wewe? Alikuwa anauliza Jacqueline kwa sauti ya mshangao kweli kweli mara baada ya kumtambua, na huku alikuwa anamtazama huyu msichana ambaye aliunda tabasamu pana usoni mwake. Hey, kumbe wewe ni Jackie, unafanya kitu gani sasa huku Songea? Aliuliza vile Radhia kwa sauti ya mshangao uliokuwa na mchanganyiko wa furaha na uchangamfu hivi. Baba yangu amehamishiwa huku kikazi. Radhia, vipi wewe unafuata nini huku Songea? Aliuliza vile Jacqueline ambaye huyu ni kama alikuwa haamini kabisa macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Mimi nakwenda shuleni Mtwara, lakini nitakuwa hapa Songea kwa siku kadhaa hivi, alijibu vile Radhia ambaye huyu alisaidiwa na Jacqueline kubeba mabegi yake mpaka kwenye kituo cha taksi, na watu wawili walipanda taksi na safari ikaanza, na huku alikuwa anazungumza mambo ya shule na marafiki zao wa shule pia, mpaka alipokwenda kumwacha Jacqueline katika maeneo ya karibu na kwao. Huku Radhia alikuwa anakwenda kwenye hoteli ambayo alifikia mara ya kwanza, hoteli pekee ambayo Radhia alikuwa anaijua, yani ile ya Kuchile hoteli. Hivi dereva, samahani kunisubiri kidogo hapo hotelini na kunipeleka kwenye zile nyumba za polisi na bei gani? Aliuliza pale binti Radhia, na huku alikuwa anaomba kimoyomoyo asikute Peter akiwa na mwanamke mwingine, kwa sababu yeye kiu yake ilikuwa ni kuonana tu na Peter, na kama akienda kwao na kumkosa Peter basi usiku wake ungekuwa ni mrefu sana kwake. Ni 3,500 tu dada, alizungumza pale huyu dereva taxi. Jacqueline alikwenda kule nyumbani kwao na huku alikuwa anatamani kweli kweli kuwa kama Radhia ambaye huyo kiukweli sio tu kwamba alikuwa ni mrembo wa kuvutia, lakini pia alikuwa na pesa nyingi kweli kweli. Alikuwa analijua hilo kutoka wakiwa shuleni, lakini hata hivyo hakujali kwa sababu tayari alikuwa na kitu cha kujivunia. Hata hivyo Daudi ana pesa nyingi sana, akiniona mimi nitakuwa na faili tu kama yeye, alikuwa anajisemea vile tu Jacqueline, na huku alikuwa anaingia ndani kwa ajili ya kuanza maandalizi ili kusudi kumsubiri Daudi aje kumchukua waende kumwagilia moyo leo katika mkesha wa Krismasi. Majira ya saa 2:30 za usiku ilimkuta Peter alikuwa peke yake nyumbani kwao tu, alikuwa anatazama filamu sebuleni. Ukiachilia mbali dada yake mkubwa Eliza ambaye huyu alikuwa ameondoka na shemeji yake Piusi, lakini pia hata dada zake wengine wawili nao walikuwa wametoka pale nyumbani kwa madai kwamba walikuwa wameenda kanisani kama ambavyo alivyokuwa amefanya mama yake pamoja na baba yake pia. Peter akiwa katikati ya filamu ambayo alikuwa anatazama, na huku mawazo yote kuhusu kutoka usiku wa mkesha akiwa ameshaondoka kichwani, kwa maana kwamba alikuwa amekubali tu matokeo kwamba aishie tu kukaa nyumbani. Mara akasikia ngurumo ya gari lilikuwa linakuja upande wa nyumbani kwao. Peter alipuuza tu gari hilo kwa sababu ilikuwa ni kawaida kwa magari kusikika pale laini ya polisi. Lakini vile sekunde zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo pia ngurumo ile ilivyokuwa inazidi kusikika ikisogea nyumbani kwao. Na sasa hata mwanga wa taa za gari ulikuwa unapenya dirishani na kumulika kwenye kuta za kushoto za mle ndani. Hata hivyo hakujali kabisa. Alihisi kwamba pengine lingekuwa linakwenda nyumba ya jirani tu gari hilo, kwa sababu alisha baba yake kuwa dereva wa jeshi la polisi, lakini pia hakuwa anaendesha gari dogo, na pia alikuwa amekwenda kanisani kwa miguu tu bila kuwa na gari. Hisia hizo zilikoma pale ambapo gari hilo liliposimama mbele ya nyumba yao. Hata hivyo Peter hakuamini kabisa kama hilo gari lilikuwa linakuja pale kwao. Pengine lilikuwa linasimama tu kwa ajili ya kuleta mgeni kwenye mlango wa pili, kwa sababu nyumba zile zilikuwa ni moja kwa mbili. Lakini sasa kilichofuata kilimfanya Peter aamini kwamba gari hilo moja kwa moja lilikuwa limekuja pale kwao. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia mlango wa nyumba yao ulikuwa unagongwa, walikuwa wanafuatiwa na sauti ya kike pia. Hapo sasa Peter akainuka haraka haraka sebuleni, na huku kichwani mwake alikuwa anahisi kwamba mgongaji wa hodi yupo pale kwa ajili ya kuuliza kitu ama kuulizia kwa mtu fulani ni wapi. Hiyo itakuwa ni mara baada ya kupotea nyumba pengine. Peter anasogelea mlangoni na huku alikuwa anasikia hodi zilikuwa zinaendelea kugongwa. Inakuwa ni kero sasa kwa bwana Peter ambaye huyu anausogelea mlango kimya kimya, na hata anapofikia anashika kitasa na kisha kufungua lango. Macho yake yanakutana na uso uliojaa tabasamu la matumaini kutoka kwenye kukata tamaa ya mrembo Radhia.
Peter akatoa macho kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kumuona. Hakuwa anaamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona kwa macho yake mbele yake. Radhia anamkumbatia Peter pale pale mlangoni. Nilikuwa najua pengine kutakuwa hakuna mtu jamani, kwa sababu nimegonga sana mpaka nikajikuta nilikuwa nakata tamaa. Alikuwa anazungumza vile Radhia kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Mimi nipo Radhia, nilikuwa nakusubiria wewe tu, alizungumza pale bwana Peter ambaye huyu pia alikuwa amezungusha mikono yake kiunoni kwa Radhia. Samani dada, vipi na wasubiri ama utanilipa niondoke zangu? Ilisikika sauti ya dereva taxi alikuwa amepaza sauti kutoka kwenye gari. Tusubiri kidogo basi, Peter abadilishe nguo tu, nitaenda kukulipa hotelini, pesa nimeacha kule, alizungumza pale Radhia kabla hawajaingia ndani, na huku alikuwa ameshikana watu wawili. Ni kama hisia zao zilikuwa zimeendana kwamba wakifika kule hotelini waanzie chumbani na kisha wamalizie na bafuni. Majira ya saa 3:15 Jacqueline pamoja na Daudi waliingia kuchile hoteli, sehemu tulivu kabisa iliyokuwa na muziki mzuri wa taratibu. Watu walionekana wamejaa katika eneo hilo. Walikuwa wamekaa kwenye viti ambavyo vilikuwa vimezunguka meza ambazo zilikuwa zimejaa vinywaji tu. Wao pia walifika na kisha kutafuta sehemu nzuri ya kukaa, na kisha waliagiza vinywaji vyao na kuanza kunywa taratibu, na huku walikuwa wanazungumza hili na lile kuhusu mapenzi yao tu, japo hapakuwa na dalili ya wawili hawa kulala pamoja siku ya leo, kwa sababu mpaka dakika hii hawakuwa wamechukua chumba kwa ajili ya huduma hiyo. Licha ya kutoka pamoja na mpenzi wake, lakini bado ni kama Jacqueline hakuridhia kabisa kwa utokaji ule. Ni kama vile kiukweli Daudi kichwani mwake alikuwa anapanga jinsi ya kufupisha mtoko huu na Jacqueline na kisha amrudisha nyumbani kwake, alafu yeye akajiachia disco na wanawake wengine, kwa sababu hakuwa na utamaduni wa kukaa sehemu tulivu kama hivi. Yeye alikuwa anapenda kaka sehemu ambazo zilizochangamka, wanawake wengi wapweke, kusudi aweze kulewa na kujichagulia mmoja kati ya wanawake. Kwa hivyo waliendelea tu kunywa vinywaji vyao kama kawaida, na huko macho yao wote wawili yalikuwa kwenye meza ya pili kutoka pale ambapo alikuwa amekaa wao, meza ambayo ilikuwa imekaliwa na vijana wanne, wanaume wawili pamoja na wasichana wawili ambao walikuwa wamezunguka meza ambayo licha kwamba ilikuwa na vinywaji mbalimbali, lakini pia meza hiyo ilikuwa imejaa vyakula vya kila aina. Jacqueline alivutiwa na meza ile ambayo ilikuwa na vijana wale wanne ambao walikuwa wanazungumza na kucheka kwa pamoja muda wote, na huku walikuwa nakula pamoja na kunywa. Licha ya Jacqueline kutazama na kutamani muonekano wa meza ile, lakini pia Jacqueline alikuwa anamtazama sana mmoja kati ya wale wanaume wawili waliokaa na wale wasichana wawili, kijana ambaye ndiye aliyekuwa analipa bili zote katika meza ile. Hakuwa na mgeni kabisa machoni mwake kijana huyo. Alikuwa ameshamuona mara kadhaa akiwa anacheza mpira wa kikapu, na mara zote alikuwa anamuona akiwa ameambatana na msichana ambaye huyu alikuwa amekaa naye leo pia. Ni kijana ambaye alikuwa anamtambua kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na Peter. Ukweli Jacqueline alivutiwa sana na kijana huyo kutokana na vitu vingi kweli kweli. Baadhi ni vile ambavyo ndivyo vinamfanya aweze kudumu na mpenzi wake na huku akimpatia raha na starehe mbalimbali. Lakini pili ni muonekano wa kijana huyu, uongeaji na uvaaji wake. Tatu ni vile ambavyo aliwaona muda huu, yani walikuwa wanaonekana kuwa na furaha kubwa kweli kweli. Yani hata sijui wanaume kama huyu wanakuaga wapi kunitongoza yani. Alikuwa anawaza vile tu Jacqueline ambaye muda huu alikuwa anatamani kuambia kwamba akaagize chakula, na sio kwamba Daudi hakuwa na pesa ya kuagiza chakula, lakini yeye ni vile tu kuweka kipaumbele kwenye chakula, hasa anapokuwa sehemu kama ile. Yeye anajua pale iliyofuatwa ilikuwa ni pombe tu basi. Wakati Jacqueline anatamani hayo yote, Daudi yeye alikuwa anatazama tu ile meza. Alikuwa anamtazama msichana mmoja mrembo kweli kweli ambaye alikuwa amekaa karibu na kijana mmoja ambaye siku kama 4 zilizopita alimuona pale uwanjani Zimamoto alikuwa anacheza mpira wa kikapu. Yani ilifika wakati hata maongezi yalipotea kabisa na ukimya ulitawala kati yao bila kujua kwamba wote walibaki walikuwa wanawatazama tu wenzao pale meza ya pili. Dakika kama 10 mbele, Jacqueline aliliona gari dogo la kukodishwa, yani taxi, lilikuwa linaingia pale hotelini. Aliona watu wawili walikuwa wanashuka kutoka kwenye gari, yani mwanamke pamoja na mwanaume. Japo ilikuwa ni umbali wa mita kama 50 kutoka pale ambapo alikuwa amekaa, ukiongeza na mwanga hafifu wa maeneo yale, lakini bado aliweza kumtambua kwamba yule mwanamke alikuwa ni Radhia ambaye huyu alikuwa ameongozana na mwanaume mmoja mwenye umbo zuri la kuvutia.
Japo yeye Jacqueline ili kusudi mwanaume avutie na muhimu akiwa na pesa. Hey, kumbe amepitia Songea kwa mwanaume wake. Basi atakuwa na pesa nyingi sana. Alikuwa anawaza pale Jacqueline, na huko alikuwa anamtazama tu Radhia ambaye huyu alikuwa ameongozana na yule mwanamume ambaye alikuwa ameshuka naye kwenye taxi na kuingia ndani ya jengo la hoteli hii, wakiacha ile taxi ikiwa amesimama pale pale. Hakuwa peke yake Jacqueline aliyemtazama Radhia na mpenzi wake ambaye huyu alikuwa ameshindwa kabisa kumtambua. Sijui ilikuwa ni kwa ajili ya umbali ama zingatio. Watu wengi pia waliokuwa wamekaa karibu na upande ule walionekana kumtazama kweli kweli Radhia kwa jinsi ambavyo alikuwa ni mrembo. Sekunde chache za mawazo mapya kwa Jacqueline zinaanza. Jacqueline akaanza kupata picha kwamba Radhia amekuja Songea kwa ajili ya mpenzi wake huyo, na kwa jinsi ambavyo alikuwa anamjua Radhia ambaye kwao ni familia iliyokuwa na uwezo mkubwa, isingekuwa rahisi kabisa kumfuata mwanaume wa hovyo tu mpaka huko Songea. Kwa hivyo lazima kwamba huyo mwanaume ambaye alikuwa amemfuata alikuwa sio mwanaume wa mchezo kabisa. Na hata hii hoteli ambayo alikuwa amefikia Radhia ni hoteli ambayo kwa wakati ule chumba cha bei ya chini kabisa kilikuwa ni 35,000. Bado vinywaji pamoja na vyakula pia navyo vilikuwa ni gharama kubwa sana. Jacqueline sasa anatamani kuwa na mwanaume wa hivyo, mwanaume ambaye sio tu kuonyesha anampenda, lakini pia awe tayari kumgharamia kwa safari mbalimbali kama hivi na kumweka katika hoteli kubwa kama hivi. Atakuwa ni mwanaume gani huyo jamani? Lazima nitakuwa namfahamu tu. Anaweza kanifahamu mimi kuliko huyo mdanganyifu hapa. Alikuwa anawaza vile tu Jacqueline, na huko alikuwa anamtazama Daudi ambaye huyu anamwona alikuwa busy tu anatazama meza yake na Eric. Dakika chache baadaye Jacqueline anamwona Radhia alikuwa anatoka nje ya jengo na kulifuata ile gari kama ilivyokuwa wakati alipokuwa anaingia. Hata safari watu kadhaa walionekana wakimtazama Radhia kwa uchu kweli kweli, kama sio staajabiko la matamanio ungesema kwamba msichana huyu alikuwa ameingia sehemu ambayo haikumfaa kabisa, yaani njiwa katika kundi la kunguru pengine. Ni kwa namna ambavyo watu walivyokuwa na mshangaa tu. Hapo hata Jacqueline akaona kwamba inafaa naye kwenda kumsemesha Radhia ambaye huyu alikuwa anaonekana wa kipekee kabisa pale Kuchile hoteli. Pengine naye thamani yake itaongezeka zaidi mara baada ya kuonekana yuko na huyu msichana. Japo mwenzake sio tu kuwa mzuri wa sura, rangi ya ngozi na umbo lake la Kiarabu, lakini pia alikuwa amependeza kweli kweli kwa mavazi mazuri ya thamani kubwa sana ambayo alikuwa amevaa. Daudi, ngoja kwanza nikamsalimia rafiki yangu yule pale mara moja, alizungumza pale Jacqueline, na huku alikuwa anatazama kule ambako alikuwa anaelekea Radhia. Daudi naye si akamtazama Radhia, na mara alipomuona tu akaonekana kushtuka kweli kweli. Oh, kumbe mbona sijawahi kabisa kumuona hata mara moja? Aliuliza pale bwana Daudi kwa mshangao mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa anatoa macho ya mshangao wa uchu. Huyu nilisoma naye tu kule Tanga, yupo njiani anaelekea Mtwara, ndo anasoma huko kwa sasa, alizungumza pale Jacqueline ambaye huyu tayari alikuwa ameshasimama. Kwa hivyo ndio amefikia hapa eh? Aliuliza pale Daudi, lakini swali lake halikujibiwa kwa sababu Jacqueline tayari alikuwa ameshaanza kuondoka kumwahi Radhia ambaye huyu alikuwa anaonekana alikuwa anazungumza na dereva taxi kupitia dirisha la mlango wa dereva, na huko alikuwa anampatia kiasi cha pesa hivi. Msichana Radhia akiwa na haraka ya kurudi kule chumbani ambako alikuwa amemwacha bwana Peter, ikiwa ni hamu ya kwenda kukata kiu yake aliyokuwa ameivumilia kwa wiki mbili, alilipa pesa kwa dereva taxi kama malipo ya usafiri wa kutoka stendi mpaka hapa hotelini, pamoja na mizunguko yote ya kwenda hadi kwa kina Peter na kisha kurudi tena hapa hotelini. Lakini wakati anataka kuondoka kurudi tena ndani, mara kasikia alikuwa anaitwa Radhia. Mambo. Ilimshangaza kweli kweli Radhia kuona kwamba mtu alikuwa anamuita kwa jina lake, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kukutana na mtu mwingine ambaye alikuwa anamjua, hasa hasa katika mida kama hii ya usiku. Radhia anageuka na kisha kumtazama aliyekuwa amemsemesha kuona alikuwa ni nani. Macho yake yanakutana na Jacqueline, msichana ambaye alikuwa amemwacha kule Tanga akimtangulia darasa moja kumaliza kidato. Oh, Jacqueline, kumbe na wewe umekuja hapa eh? Alizungumza pale Radhia ambaye huyu alionekana kuwa na haraka kidogo. Ndio nimekuja hapa na shemeji yako, si unajua tena mkesha wa Krismasi siku moja moja tunatoka kama hivi. Alikuwa anazungumza pale Jacqueline kwa kujinasibu kweli kweli. Unaona kumekucha kweli kweli, alizungumza pale Radhia.
Radhia, niambie sasa, nimekuona umeshuka na shemeji yangu, kumbe una mchumba huko Songea? Alizungumza pale Jacqueline kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa umbea, na huku moyoni mwake alikuwa anatamani kweli kweli kukutana na huyo mwanaume. Pengine na yeye angeweza kuambulia penzi la huyo mwanaume ambaye ameweza kumtoa Tanga Radhia mpaka kumleta huku Songea. Radhia alishika kidogo kicheko ambacho kilikuwa na aibu hivi. Hatutazungumza baadaye basi Jacqueline, wacha kwanza nimwahi shemeji yako. Nina hamna kweli kweli kama nini, maana wiki mbili sio mchezo. Alizungumza vile Radhia kabla hawajaagana na Jacqueline na kukimbilia ndani, na huko Jacqueline alikuwa anarejea kwenye kiti chake pale ambapo alikuwa amemwacha Bwana Daudi ambaye muda wote yeye alikuwa anawatazama tu. Vipi, umemkaribisha aje tujumuike na sisi hapa kunywa? Aliuliza vile Bwana Daudi, na huku alikuwa anajiweka sawa kwenye kiti chake. Anasema kwamba anakuja, anakwenda kwanza ndani. Alijibu vile Jacqueline ambaye huyu moyoni mwake alikuwa anatamani Radhia aje akae nao pamoja na mpenzi wake ili kusudi aweze kujitambulisha vyema kabisa, pengine inaweza kuwa bahati yake. Maskini Jacqueline hakujua kabisa kwamba mtu ambaye anayetamani kumuona na kumtega alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamjua kabisa kabisa. Huko ndani ya hoteli sasa, Peter pamoja na Radhia ungesema kwamba ni wanandoa waliokutana mara baada ya kukosana kwa mwaka mzima, na leo mume ndio amerudi kutokea vitani, pengine kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wanalambana asari. Walipelekana mbio kama vile hakuna kesho hivi, na kila mtu alikuwa anatambulisha mtindo mpya kwa mwenzake. Hata walipomaliza mzunguko na kisha kuingia bafuni kuoga, huko huko bafuni pia viungo vikadai haki zao kwa mara nyingine tena, nao wakazipatia bila kusita kabisa. Na hata walipomaliza kuoga pia wakati wa kuvaa viungo vikaanza kuwatekenya upya tena. Kusema kweli kabisa, Peter jambo natamani, lakini wacha kwanza tukale, alafu baadaye tutaendelea kufanya tena. Lakini pia inabidi niombe simu hapa hotelini niwajulishe nyumbani kwamba nimeshafika salama. Alikuwa anazungumza pale binti Radhia, na huku bwana Peter alikuwa anaunga mkono wazo hilo, na ukizingatia alikuwa na hamu ya kuwaona akina Eric ambao hawa walisema kwamba ungekuwepo mahali pale pia kuchile hoteli. Hakika ilikuwa ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa muda wote waliokuwa pamoja wawili hawa, na sio tu kufanya na mapenzi, lakini pia wawili wale walizungumza mengi kwelikweli, na kila mtu alikuwa anaeleza jinsi upweke ulivyomtesa kwa hizi wiki mbili, na huku Radhia alikuwa anatumia muda huo huo kumwonyesha Peter zawadi ambazo alikuwa amekuja nazo. Yaani moja kati ya yale mabegi mawili ambayo Radhia alikuwa nayo, begi moja lilikuwa limejaa zawadi za Peter pamoja na ndugu zake tu. Hapo sasa Peter alichukua t-shirt moja na kisha kujaribu pale pale. Ilikuwa imemkaa vizuri kabisa na kulitoa mwilini akipanga kutoka nalo nje. Ilipita lisaa zima na dakika chache, Jacqueline akiwa amekaa na Daudi tu pale nje, na huku watu wawili macho yao yalikuwa kwenye lango la kuingilia kwenye jengo la hoteli ambako huko walimwona Radhia alikuwa anaingia, lakini hawakumuona Radhia wala dalili za Radhia kutoka nje, zaidi ya watu wengine ambao hawa walikuwa wanaingia na kutoka tu wakiwa hawana hili wala lile. Sasa mara Jacqueline akasikia kutoka nyuma yake sauti, "Wewe Peter, kumbe uko hapa na kumbe uliamua kuja bwana Peter." Ilikuwa ni sauti kutoka kwenye meza ya wale watu wanne, yani akina Eric ya ule. Hiyo kusema kweli ilimshtua kweli kweli Jacqueline, ambaye huyu aligeuka na kisha kutazama kwenye ile meza, akawa na wale watu wanne walikuwa wanatazama upande wa kulia, yani kule ambako lilikuwepo jengo, na Aisha akajikuta alikuwa anatazama na macho yake alimuona Peter akiwa hatua chache kutoka ilipokuwa meza ya wale akina Eric, na uso wake ulikuwa umejawa na tabasamu pana bwana Eric. Alilikuwa ni wazo la ghafla sana mimi kuamua kuja hapa, alizungumza vile bwana Peter, na huku alikuwa anacheka kidogo. Nilikuwa nataka kushangaa kweli kweli. Yaani mkesha wote huu nataka ukae nyumbani tu, Christmas inakuja mara moja tu kwa mwaka, alizungumza vile Eva ambaye pia alionekana kushakamka kidogo. Peter anafikia pale kwenye meza, lakini hapakuwa na kiti cha ziada. Mhudumu, tuongeze kiti hapa, alipaza sauti vile bwana Eric ambaye huyu alionekana kufurahia kweli kweli ujio wa Peter, ujio ambao ulikuwa ni furaha kubwa kweli kweli kwa Jacqueline. Yes. Sasa naona Peter amejileta mwenyewe kabisa, Alijisemea vile Jacqueline mwenyewe katika moyo wake, na huku alikuwa anasogeza kiti karibu na Daudi. Peter, mambo? Alisalimia vile Jacqueline, na huku alikuwa anajiegemeza begani kwa Daudi makusudi kabisa. Ilikuwa ni kutaka kumuonyesha Peter tu na kumuumiza kiaina, ambaye kosa lake na kumpenda msichana huyu na kueleza hisia zake kwamba alikuwa anampenda. Jacqueline ambaye alikuwa anatamani kumuona Peter akiwa anashtuka kwa maumivu makali mara baada ya kumuona akiwa na Daudi, anamuona kijana huyu alikuwa anageuka na kisha kumtazama na kutabasamu usoni mwake lilikuwa linaendelea kuchana watu. Oh Jacqueline, kumbe na wewe umekuja hapa eh? Alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anapiga hatua kuifuata ile meza yake na Jacqueline, na tabasamu linaongezeka maradufu zaidi. Jacqueline anashindwa kabisa kuificha chuki ya wazi kabisa. Anajitabasamrisha na huku alikuwa anaendelea kuegemea bega la Daudi ili kusudi kumuumiza Peter. Anahisi kwamba pengine Peter bado hajatambua kwamba huyu aliye naye hapa alikuwa ni mpenzi wake. Hivyo nafikiri kwamba bila huyu shemeji yako ningetoka leo. Ningekuwa nimejilaza zangu tu nyumbani, nasubiri tu kesho niwahi kanisani basi. Alizungumza vile Jacqueline kwa sauti ya kujidekeza, akijua kwamba anamuumiza zaidi Peter. Na huku alikuwa anazidi kujiegemeza kwa Daudi zaidi. Macho yake alikuwa anajitahidi kusoma uso wa Peter kama ataumia, akiwa anategemea kwamba ataona muonekano wa maumivu makali kwenye moyo wake kwa kijana huyu. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo kama ambavyo Jacqueline alikuwa anafikiria. Oh, kumbe huyu ndo shemeji eh? Alizungumza vile Peter kwa kuchangamka kabisa kiasi cha kumshangaza Jacqueline ambaye huyu alimuona Peter alikuwa anamtazama Daudi kwa uchangamfu mkubwa. Mambo vipi kaka? Jacqueline hajawahi kabisa kuniambia kama na mchumba kaka eh? Alizungumza vile Peter kwa sauti ya uchangamfu kabisa, usingesema kama kijana huyu alikuwa na upendo mkubwa sana kwa msichana huyu Jacqueline. Na kukumbuka vizuri sana we dogo eh? Nilikuwa na juzi zimamoto pale unacheza sana kikapu, hongera sana dogo. Alizungumza vile Daudi na huku alikuwa anampatia mkono Peter. Nashukuru sana bro. Lakini kawaida tu wapo wanaocheza mpira wa kikapu vizuri kunizidi mimi. Alizungumza vile Peter na huku alikuwa anajishusha kidogo. Mara zote bwana Peter na mtu ambaye hapendi kabisa kujikweza wala hapendi sifa. Hapana dogo, fanya mpango bana uende majaribio ligi ya mpira wa kikapu ya NBA. Alikuwa anazungumza pale Daudi akiwa anataja ligi maarufu Afrika ya mpira wa kikapu ya NBA, yani Mbogoland Basketball Association, ligi ambayo ilianzishwa na Mfalme Eric wa pili ambaye huyu aliamua kukuza michezo katika nchi yake. E bwana, sasa hapa Jacqueline wakati anafanya michezo ya makusudi kabisa kumuumiza Peter, akijua kwamba mara baada kumuona yuko na Daudi ataumia. Bwana Peter ukigonga moyo wake unatoa mlio wa chuma, haumii kabisa kabisa, kwa sababu amempata mtoto mzuri kabisa wa kuitwa Radhia. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10.